Nikiwa na paa hivi naenda futi 21,000.
Ah, okay, kumeza mate.
Na meza mate sana, masikio yanaziba.
Ah, sasa ndege kuna aina mbili ya ndege.
Mm.
Kuna zile ndogo ambazo za kawaida, yani ukiwa kwenye ndege ni sawasawa huko nje.
Mm.
Mm.
Alafu kuna ndege ambazo ukiwa ndani una pampu, wana pampu ya ndege hiyo ina uwezo wa kupampu hewa kwenye ndege. Kwa kitaalamu inaitwa pressurization.
Mm.
Ili na hizo ni ndege ambazo zinaruka juu sana.
Mm.
Mm.
Zile ndege ndogo ambazo zinaishia kama futi 10,000
Mm.
Mm.
huwa hazina pressurization. Lakini ndege yote inayopita hapo lazima ina pressurization. Na kazi ya pressurization nini? Ni kukufanya wewe abiria ujisikie kama bado uko chini, kama bado uko kwenye wanaita sea level.
Mm.
Wao wana pump uko juu, jinsi unavyokwenda juu uzito wanaita nini, pressure inapungua, na density ya hewa inapungua.
Usawa wa bahari huo. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ili ndio maana watu wengine wakienda juu utaona wanatoka damu puani, sio nini nini.
Mm.
Sasa ili yote hayo yasikupate, ndege huwa ina pump hewa ndani mle, inaitwa pressurization, inakupa comfort, raha kama uko sea level.
Mm. Mhm.
Mm.
Sasa hiyo kama hiyo pumping, yani ya kuingizwa hewa kwenye ndege ikifanywa haraka, inakuwa hewa nje ya masikio yako na ndani ya masikio yako kunakuwa na pressure fulani.
Ya ndege. Mm. Mm.
Ndio maana unatakiwa uwe na meza mate kila wakati. Na kuna mashirika mengine yanakupa pipi,
Mm.
Mm.
ili unajua unapo pipi sio ya kumung'unya, pipi ile ya hapana, ile ya kulamba ile, yani utaona wanakupa ili kusaidia kumeza mate,
Mm. La kutafuna. Ah.
Mm.
Mm.
ili ubalance pressure ya nje ya masikio na
Mm.
Mm.
pressure ya ndani ya masikio.
Mhm.
Hiyo ndio sababu ya kumeza mate.
Ndio sababu ya mimi kumeza mate. Ah.
Na ni lazima kweli umeze mate.
Mm.
Na mara nyingi ukiwa na mtoto mdogo utaona atalia sana wakati wa kupaa au wakati wa kushuka.
Eh, ndio.
Mm.
Wakati wa kupaa ndege ina pump
Mm.
Mm.
hewa. Wakati wa kushuka ndege inapunguza hewa ili ioane na jinsi ile umbali wa nani wa height, yani wa altitude ya ile wana. Kwa hiyo utaona kwa wakati huo ndo kuna kwa hiyo difference ya pressure ndani ya masikio na nje ya masikio yako.
Ya nje na ndani. Mimi wakati mwingine natafunaga vijiji.
Sawa, lakini cha muhimu ni kumeza mate.
Ah, basi.
Uweze kumeza mate ili uondoe nani ya pressure ya ndani iwe sawa na ya nje ya sikio lako.
Pressure ile. Mm.
Okay.
Na ile mtikisiko?
Mtikisiko huko hewani kuna mawingu, na hiyo ni kazi moja wapo ambayo rubani lazima afahamu tofauti ya mawingu.
Mm.
Unaona, kuna mawingu yale meusi yale rubani yote utaona atayakwepa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yale yana pressure ya ajabu sana, yanaweza kurusha akakupeleka juu, yakakushusha, yakakutingisha, yakakupeleka hivi. Hiyo moja.
Mm.
Lakini pia hewa, yani kuna joto,
Mm.
joto linapopata hewa linapanda au linashuka.
Mm.
Mm.
Sasa hiyo ikikutana na hewa ya namna hiyo, ndege inapandishwa au inashushwa.
Mm.
Wakati mwingine
Inatingishika kweli kweli.
inatingisika kuliko hata kwenye rough road ya gari.
Mm.
Kwa hiyo lakini marubani wamesomea hiyo kazi na wanajua hewa hii ni hatari au sio hatari.
Mm. Mm.
Lakini hewa ambayo ni hatari sana ni wingu jeusi lenye maji lile, kwa bahati mbaya
Mm.
Mm.
likiwa mbele yake lazima atalikwepa.
Mm.
Okay.
Na kwenye ndege kuna vifaa ambavyo vinaonyesha kuwa unakokwenda kuna kuna wingu la mvua.
Wingu hilo.
Kwa hiyo utaona atakwepa, atalizunguka, kitu kama hicho.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.